Kama alivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.
Tulia, usiwe kimbia tu. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa kaka, kwema?
Eh bwana, fresh. Eh bwana, mwili wako una tattoo ngapi?
Kwa haraka haraka kama tatu hivi.
Mtumishi huyu, ushuhuda, umeona viatu vyake lakini hatari. Hii tattoo ina maana gani hapa kwenye mkono?
Hii ni alama ya mziki tu, kwamba na kiashiria cha mziki ni alama ya mziki.
Ulijikuta umechora ama kuna kitu kilikusukuma kuchora hii?
Nilijikuta tu nimechora, kusema za ukweli kipindi hicho, si unajua tena unakuwa na marafiki mkumba tuchore tattoo unachora. Yeah. Haikuwa na kitu chochote nilichokiona, nilichora tu.
Hivi 100% kabla hujawa mtumishi, umeshawahi kufanya kazi ngapi za muziki wa kawaida?
Mimi sana sana nilikuwa nimejikita kwenye live music band, nimeshafanya Skylight Band, nimeshafanya Machozi na Lady Jaydee. Lakini pia nimeshafanya nyimbo na Jux, nilishamfanyia backup sana Diamond, nilishafanya nyimbo na Hemedi, nimeshafanya nyimbo na Kala, Jeremiah, yeah.
Hiyo naikumbuka. Hebu niambie, tulikuwa tuna flow tunaelekea sehemu fulani. Sasa hivi kwenye muziki huu wa gospel kidogo kuna mabadiliko. Na wewe nakuona ni msanii ambaye ni msanii fulani hivi wa live. Unakutana na challenge gani hasa unapofika kwenye shows, kwenye matukio mbalimbali? Na wewe ni mwimbaji wa live sana sana.
Matukio kama haya bwana yanahitaji uwe na vyombo vyako kama mwanamuziki, yanahitaji uwe na bendi team yako. Sasa team tunazo na vyombo mara nyingi unakuwaga vipo kama hivyo, lakini saa zingine mnakuwa kazi inakuwa ngumu, unajua upande huu lazima uwalipe watu. Kwa hiyo tunatamani tuendelee kuona wachungaji kama anavyofanya mtumishi wa Mungu Masanja, anaweka mfuko mnene kwa Bella Kombo, anasema Bella njoo na timu yako, nakuja na watu wangu na walipa. Kwa hiyo kazi ya Mungu pia ni ina gharama. Kwa hiyo tunakutana na challenge kama hizo, kwa sababu sisi tunafanya live, lazima uje na team, uje na band. Kuwabeba wale watu wote sio kitu cha mchezo. Uwalipe, mpate muda wa kufanya mazoezi, mfanye mazoezi, mfike eneo la tukio. Kwa hiyo unakuta tunaungaunga sana kusema za ukweli. Lakini kwa neema ya Mungu bado injili inasonga mbele na bado tunaendelea kutangaza neno la Mungu kwa namna ambavyo inawezekanika.
Ili Bella nipe huduma kwenye shughuli yangu, inaonekana ni mpunga mrefu sana kumpata.
Hapana. Sio mpunga mrefu sana kwa sababu mimi sipo kibiashara wala sijiuzi, siuzi kitu changu. Ila ni kwa namna tu ambavyo ninaweza kufika. Yaani ile urahisi wa mimi kuweza kufika kwa sababu si nina watu ninawalipa, yani urahisi. Lakini pia Biblia inasema mtakula vya madhabahuni. Unaelewa kaka? Unaelewa maandiko? Lakini utakula vya madhabahuni kwa maana Nikufundishe, maana yake ni kwamba mtu anayetumika, anayemtumikia Mungu anaweza akalipwa kupitia madhabahu.
Nifundishe tu.
Yaani anakula madhabahuni, pale anapotumika ndipo anapokula. Ndio maana wanasema usichezee sahani yako, usije ukanyea nini sahani yako. It's a joke.
Imetokea kwamba umetumia taxi 20,000, 30,000, afu umemaliza kuimba pale, unaona unaletewa bahasha na 10,000. Hii inakukata au?
Ishatokea mbona sana hizi, tushakutana nazo sana. Unafanyaje sasa? Unasema Mungu asante kwa yote, asante. As long as nimeifanya kazi yako wewe Mungu utatafuta mtu, unajua tu utagusa watu wengi. Anaweza sikuguse wewe kaka, lakini akaona wewe umenipa 10,000, Mungu akasema au mtumishi wangu amenitumikia, nikachomoka hapo kasanga mtu mwingine ambaye hata hatokani na huku Diamond tu anakupigia simu, mdogo wangu unaimba vizuri, ngoja nikuwekee hela ya mafuta hapo, anakuwekea. Kwa that is how we've been surviving. Lakini sasa watumishi wa Mungu jamani, mnaotutazama wachungaji, mfike mahali waimbaji wa nyimbo za Injili mtupe value, kwa sababu kiukweli tunatumia pesa, tunatumia watu, especially sisi tunafanya live. Unajua saa hizi mambo ya yale ya playback yameisha, saa hizi hakuna. Ni watu wachache sana wanaimba imbia playback, lakini wengi tunafanya live na live ina demands pesa. Kwa watu wa Mungu mtuangalie. Hallelujah. Amen. Mungu awabariki.
Waimbaji wanalalamika sana wanavyokwenda kutoa huduma alafu nakuta njoo utuhudumie, yani unaona kama we umewekeza ama unaona ni sawa uimbe tu bure kwa sababu umealikwa, ama walau kuwe na kiwango fulani cha malipo, ama upewe vyovyote vile.
Okay, kwa jinsi ambavyo ipo sasa hivi kiukweli lazima tuseme upewe kiasi gani. Kwa sababu usiposema ndo kama hapo umesema hapo utaondoka na shilingi 10,000. Lakini kuna wengine wanasema Bwana amewaambia usiseme kiasi gani. Mimi I'm not against any of them. Lakini mimi pia huwa napenda kuisikia sauti ya Roho Mtakatifu. Namwambia, naombaga, namuuliza Mungu, hapa tunafanyaje? Naendaje hapa? Tutaendaje tusipopelekwa? Kaka, tutaendaje tusipopelekwa? Kwa hiyo namwambia Mungu akiniambia hapa mute na mute. Hapa wachane na kuchana kaka, siji huko kwa sababu nahitaji milioni 5, niko na hawa watu ili niweze kufika hapo. Ah, oh sijui nini nini, tuna negotiate. Hapa ukisikia Roho Mtakatifu anakusema hapa kweli hawana, nenda kafanye kazi ya Mungu. Naenda ni hata bure nafanya. Lakini kama ipo alafu unataka unitumie bila kujali kwamba na mimi natumia nguvu na nawalipa watu, inakuwa sio kitu kizuri. Kwa hiyo mara nyingi mimi huwa namsikilizaga Roho Mtakatifu, naomba, namuuliza Mungu, hapa nafanyaje? Hapa sina. Hawa watu inakuwaje? Ananipa direction and I do it.
Ushai kuzinguana, umeitwa, umesafiri mkoa mrefu alafu ukakuta mkwanja upo, na ulifanyaje?
Mara nyingi yani tena unapewa maahadi, ukija huku tutakupeleka hoteli ya 5 star, alafu utafikia hapa, alafu utalipwa kiasi fulani, alafu itakuwa hivi, utakuwa hivi hivi, tuko sawa eh. Unafika kule unakuta zig zag, yani up down down up, kinyume chake. Vice versa is true my brother. Lakini ndio hivyo tunapambana hizo hali, unakuta watu wachache, jamani inakuwaje? Alafu sasa unakuta ni kundi la watu basi fujo, yani imekuwaje tumekubaliana hivi, we, watumishi nafika mahali tubadilike sijui nini. Lakini mwisho wa siku jamani, tumekuja hapa kufanya kazi ya Mungu.
Unaimba gospel kabisa ama ni yule yani upo kama upo hivi?
Wewe unanionaje mtumishi wa Mungu? Maana wanasema mtawatambua kwa matendo yao. Wewe unaniona niko nusu nusu au niko mazima?
Matendo kuna nuru na kuna giza. Sasa haya ukianza kuniambia hivyo mimi na maana mimi nashuhudia matendo yako yote kweli?
Aha. Kwa macho utaona, lakini labda tu nikurahisishie. Tusimruhusu pepo katikati yetu. Tupo kwenye sikukuu ya Christmas. Mimi nafanya kazi ya Mungu 100%. Yani nimeamua mazima mazima kabisa.
Ukiweko mkwanja mezani bana Bella, nakutaka hapa lebo hii hapa Sony, Wasafi, Kings Music, njoo tufanye kazi. Uko tayari?
Nje ya mpango wa Mungu, nje ya huku kwenye gospel. Awe siwezi. Zishakuja sana. Waulize hao watu uliowataja, washaniita sana vitimoto. Lakini tushaamua kumfanyia Mungu ibada, tunamfanyia Mungu kazi. Basi.
Mkwanja gani ambao unaukumbuka ulikupa wasiwasi sana ukawa unahisi da kama hapa ushuhuda utapotea hapa nisipotunza?
Hakuna mkwanja ambao ulinipa wasiwasi wala kunitikisa. Ya kabisa nakwambia kaka, hakuna.
Kwa hiyo Diamond kuna kipindi alikuita kusajili Wasafi.
Hapana. Hapana.
Kings.
Hapana.
Mbona kama unaenda unarudi au unaenda unarudi?
Tuyache hayo. Tuyache hayo, tuyache chini ya kapeti, tuyache. Ila kuna watu baadhi ambao washahitaji sana nifanye nao kazi. Siwezi kuwataja majina, ila ni watu wakubwa. Na kuna mkwanja ulishawekwa, nikashauriwa njoo tufanye kazi. Watu wakubwa tu ambao ndo wana hizo media ambazo tunazisikia. Lakini kwa sababu tumeshaamua kufanya kazi ya Mungu, tunaifanya kazi ya Mungu kwa uaminifu kabisa.
Na ukitazama sasa wewe kama Bella Kombo alafu ni mtoto wa kike na unafanya gospel, vipi mazingira ya muziki wa gospel?
Mazingira ya muziki wa gospel ni mazuri tu kama ukijua unachokifanya. Upande huu bwana, hatuko kuentertain watu wala hatupo kufanya vitu kwa namna ambayo ukiweka tu kiupaja nje umejitegatega kidogo upande ule au umetoka. Huku unatakiwa usugue goti. Kule wanasugua gaga, huku tunasugua goti. Unaomba, unafunga, unamtafuta Mungu, Mungu ataonekana. Na ukijua unachokitaka na ukijua nafasi Mungu alokuweka, lazima unatiririka. Rose Muhando si huyo jamani. So na sisi ndo tunaenda huko tunafuata.
Unahisi siku moja utakuwa kama Rose Muhando?
Naweza nikawa kama Bella, mimi siko kama mtu yoyote, ila na yeye ni mfano mzuri wa kuigwa ambao tukimtazama tunajifunza. Ila mimi ni kama Bella, nitakuwa Bella kama nilivyo Bella, nitakuwa Bella mkubwa zaidi kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Utakuwa mhubiri siku moja?
Wewe unanionaonaje? Huoni kama nitakuwa mhubiri hivi? Hapana, no. Mimi sijui, anayetuita ni Mungu bwana. Unajua hapa watu wengine waga wanatoka, mimi ni mhubiri, nitakuja kwa kuhubiri, nitakuja kwa mimi ni mtume, nimeitwa. Umeitwa. Yaani ili uwe mhubiri, ili uwe mtume, ili uwe nabii lazima uitwe. Mimi Mimi nimeitwa tayari, najua Mungu alichoniitia sio tu uimbaji, lakini siko tayari kukizungumza saa hizi kwa sababu muda wake bado. Ya, lakini najua Mungu alichoniitia. So sio mimi kusema nitakuwa fulani, ila Mungu kusema. Ukiona mtu anasema hiyo ni maono yake yeye, sio maono ya Mungu. Kwa sababu sisi aliyetuajiri ni Yesu. Yeye ndo anakuambia nenda mwanangu, fanya hiki na hiki na hiki. Lakini wewe ukisema mimi leo nafungua kanisa, huyo ni wewe, afu nyuma yako atakuwepo shetani, sio Mungu.
Hivi Bella, umeolewa?
Mmeanza, yani nilijua huko kote ni mtaongea. Lakini yani okay, mimi nimeolewa, lakini kuna changamoto kwenye ndoa yangu sasa hivi. Kuna changamoto kubwa tu. Na mambo yakisha kuwa tayari kuyazungumza, nitayazungumza, nitayaweka wazi. Yaani hili swali linaulizwa kila mahali. Lakini nishawaambia watu, jamani kuna changamoto. Ikifika kuambia kwamba sasa hivi mambo yako sawa, nitaambia. Sasa hivi jamani nimekuwa divorced, nitaambia endeleeni tu kuniombea watumishi wa Mungu.
Ilikuwa kimya kimya hii ndoa, eh?
Hapana, we uko nchi gani kaka? Uko nchi gani? Ingia YouTube au ingia Google, andika Bella Kombo's wedding. Haikuwa kimya kimya, ilikuwa tu ilisikika na ilifahamika, wala si asiri.
Kwa hiyo vitu viko mahakamani.
Hayo sasa ni wewe ndio umeamua kuconclude. Mimi niko Christmas leo ninamfurahia. Uone kama ninafurahi hivi. Kwa wewe usitake kuniharibia furaha yangu bana.
Sasa si ni vitu ambavyo viko mezani na tayari ulishakuwa na determination ya maamuzi kwamba bana itakavyotokea na itokee, si ndio? Kama mbwai mbwai.
Hiyo vitu viko mezani ni ya kwako mtumishi. Mimi nimesema nikiwa tayari kuweka vitu hewani, kuweka hadhara, kwa sababu mimi tayari mtu wa watu. Lazima, yani watu wana haki ya kujua maisha yangu kwa sababu waliona harusi yangu, wana haki ya kujua vipi dada hatukuoni na mumeo.
Kama nilivyosema, mimi naitwa Salim Kikeke, ni mtangazaji kinara wa kipindi cha BBC idhaa ya Kiswahili kinaitwa Dira ya Dunia.
Sawa sawa.
Na tumekuwa hewani kwa karibu miaka 7 sasa. PTV Tanzania.